أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, na leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na Suratu An-Nazi'at. Suratu An-Nazi'at ni sura ambayo ina aya 46. Leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutasoma aya 26, kisha katika darasa ijayo inshallah tutasoma aya 20 zilizobakia. Kama ilivyokuwa kawaida, nisikilize kwa makini namna ninavyosoma, kisha hakikisha unafuatisha kama ninavyosoma mimi. Kwa nitaanza kusoma kama ifuatavyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan-nazi'ati gharqa والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. صدق الله العظيم. Namna hiyo ndivyo zinasomwa aya zetu 26 za mwanzo za Suratu An-Nazi'at. Leo sitarejea tena mara mbili, wala katika darasa zingine zinazokuja mara nyingi nitakuwa sirejei tena kusoma mara mbili, bali nikisoma mara moja inakutosheleza, kwa sababu tayari kama ulikuwa ni mwenye kufuatilia darasa zilizopita na maelekezo yote nilikuwa natoa mwanzo, basi hivi sasa nadhani utakuwa umeshaanza kuwa vizuri katika usomaji, na mara nyingi sehemu ambazo nilikuwa nazielekeza ndio sehemu ambazo unatakiwa utilie sana manani katika usomaji wako ili uwe msomaji mzuri. Kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Suudi Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.